Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tazama, kulikuwa na tetemeko kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana alikuja akavingirisha lile jiwe na akalikalia. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe ambalo lilikuwa limesimama mbele yako. Tumekuwa na ujumbe ya kizuizi, hiyo maombi ambayo tumeingia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kizuizi na roho ambayo ni ya kutawanya, roho ya jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jiwe ambalo lilikuwa mbele yako kama kizuizi, Bwana Yesu asifiwe, Mungu leo hii ameweza kulivingirisha, ameweza kuliondoa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na si kuliondoa tu, ameliondoa na akalikalia. Kama ameliondoa na akalikalia, ni kumaanisha ya kwamba alitarejea tena kwa ile nafasi yenye ilikuwa. Ni kumaanisha umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefunguliwa sana kwa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukikuja siku ya Wednesday, wale wenye wanakuja mchana huduma ni wachache sana. Wengi wanaingia kuanzia saa 12, saa 1. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa wametoka kazi. Haleluya. Wale watu ambao hawakukuwa na kazi wanaingia hiyo masaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingia hiyo masaa ndio waweze kupata huduma yao. Haleluya. Kila mtu akiingia unasikia ndio nimetoka kazi, ndio nimetoka kazi, ndio nimetoka kazi, ndio nimetoka kazi. Mungu amefungua watu. Vile Mungu alikuwa anaongea kuhusu kufungua watu na vitu kama hizo, watu wengi wamefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri wakati mwingine hata kutoa ushuhuda. Hata sijasikia Vayo akitoa ushuhuda hapa akisema anauza maziwa. Wanayawe, aambie hata wanayawe anauzianga wapi maziwa, waende wafanye nini? Wanunue. Shida ya watu wa Yawe ni kukula na kupanguza mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tu ndio utaona tu maziwa inapimwa hapo nyuma, chukua ya mia ukienda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu amekufungua kidogo, ambia watu Mungu amenifungua, ili hata Mungu akiwa kwa kiti chake cha enzi aweze kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu mbaya kama wakati Mungu amekutendea, ama hata kama wewe ni mwanadamu umetendea mtu jambo, hata hajaweza kutoa hata shukurani, hajaweza hata kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuambia asante, umenifanyia hii asante, siku nyingine utampatia. Na je sasa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukae ukijua ya kwamba kupitia kwa maombi ya leo kuna jiwe lilikuwa kwa anga yako na Mungu ameweza kulivingirisha. Bwana Yesu asifiwe. Enda nyumbani na hiyo ujumbe. Haleluya. Ya kwamba kuna jiwe lilikuwa kwa anga yako, Mungu ameliondoa, amelivingirisha na bado ameweza kulikalia, ili ukazidi kufunguliwa, ili milango ikazidi kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili shida zote zenye umekuwa ukilia na mateso yote iweze kuondoka.